Karibu tena mtazamaji. Rais Uhuru Kenyatta amefungua biashara katika soko la hisa la Uingereza ambapo amehimiza wawekezaji kufanya biashara na Kenya. Rais alisisitiza kuwa mandhari ya Kenya yako salama na tayari kwa biashara na uwekezaji. Katika hafla hii, soko la hisa la Nairobi liliungana na lile la Uingereza ili kuendeleza biashara katika nchi hizi mbili.
Harakati ya ziara ya Rais Uhuru Kenyatta Uingerezani imeshika moto alipolifungua rasmi shughuli za soko la hisa la Uingereza. Baada ya kulifungua soko hilo, alifanya makao na wawekezaji nchini humo na kuwahimiza kuendelea kufanya biashara na Kenya. Tayari Uingereza inaongoza katika uwekezaji nchini Kenya kwa zaidi ya kampuni 220.
The stock exchange has had a long history of supporting the development of African capital markets as well as investments in Kenya. Indeed, as the CEO just said, just 2 months ago, we all celebrated the successful issuance of Kenya's $2 billion Eurobond.
Katika hafla hii, Rais Kenyatta alikuwa ameandamana na Penny Mordaunt, waziri wa masuala ya nje na ustawishaji wa kimataifa, Donald Brydon, mwenyekiti wa soko la hisa la Uingereza, na kutoka Kenya walikuwepo waziri wa viwanda Adan Mohamed na waziri wa masuala ya nje Monica Juma. Soko la hisa la Uingereza limeungana na soko la hisa la Nairobi katika mkataba utakaoimarisha biashara kati ya Kenya na Uingereza.
The continued support my government receives from investors in Europe. We now have a dollar yield curve stretching out to 30 years, making Kenya one of the governments in Africa to achieve this.
Donald Brydon alisema kuwa Uingereza iko tayari kuungana na Kenya hasa katika kujenga nyumba za bei nafuu ili kutimiza nguzo nne muhimu za serikali ya Jubilee.
With Kenyan National Treasury, we commemorated the successful Kenyan sovereign bond listing in February, 7 times oversubscribed because of strong investor confidence in Kenya.
Baadaye, Rais Kenyatta alikutana na mwana wa mfalme William Arthur katika mkutano wa faragha. Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta aidha inatarajiwa kuleta faida katika kusaidia Kenya kudhibiti hatari ya plastiki, hasa kupitia kukutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May. Hatimaye, amehutubia mkutano wa biashara za Kenya na kisha kutoa hotuba nyingine katika jumba la Chatham ambapo aliwasilisha mafanikio ya Kenya katika kukua kiuchumi na pia katika kuleta amani. Rosemary Mwiti, KUTV, Nairobi.
Naibu Rais William Ruto leo amefungua rasmi kongamano linalonuia kuimarisha kilimo nchini. Katika hotuba yake, Ruto amewarai wananchi kukumbatia kilimo kwani ndio muhimili wa uchumi wa nchi.
The government of Kenya will now register all the 2.5 million farmers in the next 90 days so that all our subsidy programs and interventions in the farming arena will be targeted, and we will eliminate brokers, cartels from interfering and sabotaging our efforts in ensuring that we support farmers to produce in a sustainable manner.
Mama wa Taifa Margaret Kenyatta ametoa viti 140 vya magurudumu ili kurahisisha safari za watu wanaoishi na ulemavu. Akizungumza kule Migori, mama wa taifa amesema kuwa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo serikali itapigania maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu katika maeneo yote ya jamhuri. Bi Margaret Kenyatta pamoja na mwenyeji wake gavana wa kaunti ya Migori Zachary Obado wamepongeza mashirika ya kibinafsi kwa wajibu wao katika kuinua jamii.
Ladies and gentlemen, Founder Kenya Relief, Mr. Steve James, Capella team.
Na mtazamaji, hebu sasa tupate mseto wa habari kutoka Mboni.
Kufungwa kwa barabara ya Garissa kwenda Bura kumelemaza utoaji wa msaada kwa familia zilizoathiriwa na mafuriko, jambo ambalo limefanya viongozi wa Tana River kulalamikia tatizo la usafiri.
What was the volume of water?
Gavana wa eneo hilo Dhadho Godhana amesema serikali ya kaunti imetoa msaada kwa waathiriwa hao, ila tu hakuna njia ya kufikisha msaada.
Serikali ambayo walikuwa wanapeana kazi kwa watu wanaweka mchanga kwa hii barabara, wale kontrakta ya mchanga waondolewe, waletwe kontrakta ya ukweli.
Kwingineko, machifu katika kaunti ya Laikipia wanadaiwa kushirikiana na jamaa za wakongwe walioaga ili kuibia serikali pesa kwa mradi wa kuwasaidia wazee. Mwenyekiti wa kamati James Koyo amesema jambo hilo lishughulikiwe haraka iwezekanavyo. Haya yakijiri, bangi ya thamani ya shilingi milioni 50 imenaswa kaunti ya Kisii. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa kaunti hiyo Abdi Hassan amesema kuwa polisi walifahamishwa na wakachukua upesi.
Kwa wakati huu polisi wako macho, tumeweka lockups, tumeweka good intelligence network na wananchi tuko nao pamoja, na kwa hii safari hii ya kumaliza madawa haramu na pombe itafaulu.
Kwa mujibu wa kamanda, wanaoshika doria ya usalama wameweka mikakati kabambe ili kupambana na matumizi ya bangi. Nchini Kenya, bangi ni mojawapo ya mihadarati haramu. Njamo Kiboi, KUTV.
Napata.